Una akili zako lakini unafosi kabisa. Nani hukumenyamua?
Wewe unachokifanya unaleta ujanja ujanja tu kwamba wewe ndo mtundu sana, unaweza kuzima moto kwa nasemaje, haki lazima wapate kama watoto wa familia, kama watoto wa marehemu dada yako.
Hawapati kitu chochote.
Pale wanapata.
Wewe una hata akili wewe.
Wewe ndo una akili.
Wewe unaniletea zile hadithi za kwamba huyu hapa ndugu yangu mtoto wa mjomba na shangazi yake walikutana kwa babu ba mdogo baba mkwe aliozaliwa na shangazi yake, ukija kumtafuta katika familia Bakhresa ndugu yangu, ndio unaniletea habari hizo za kipumbavu.
Sasa nakwambiaje wewe usitake kuzungusha mambo.
Nini?
Wewe nakwambia wewe unaingia pabaya.
Wewe usinyoshie kidole.
Shimo la tewa lina Odi.
Nani wewe?
Mimi hapa mwenyekiti wako bwana Tindikali hapa.
Mwenyekiti?
Mwenyekiti wako wa kijiji hiki hapa, kama baki nje huko. Ubao wa nini?
Kwa shughuli zangu tunapenda kutembea na ubao. Usinipangie cha kuposti.
Au sio? Sawa sawa. Sasa mimi bwana nimekuja hapa kwa heri, sio kwa shari. Na najua bado una hasira na mimi, lakini niko hapa kwa moyo mkunjufu pia kwa ajili ya kuleta haki kwa kila mwanakijiji wangu. Wewe bado ni mwananchi wangu, mimi ni mwenyekiti wako, lazima utambue hilo. Kingine kubwa ambalo limenileta hapa, jana ofisini wamekuja bwana Nagwa Kilangaso pamoja na dada yao. Wamesema hivi, katika zile mali za urithi wa mama yao, wako tayari kuuza nyumba aiza shamba kivyo vyote vile, wewe utake usitake. Lakini nikasema hivi, sio haki. Mimi ni mwenyekiti, lazima nisimamie haki za pande zote mbili. Kwa hiyo nikanyanyua mguu wangu kwa kufuata sheria, nimekufuata na kujua wewe una utata wako, lakini nimekuja kukuuliza kwa hili linalotokea, uko radhi?
Siko radhi. Nyeupe, siko radhi. Naomba nikuulize kitu. Wewe unavuta bangi?
Bangi? Bangi sivuti, mimi navuta kamba.
Au sio? Sasa kila nikiangalia hili jambo tayari umekaa katika upande wa rushwa na kujua bwana Tindikali, haiwezekani unashabikia kitu ambao ukweli unaujua. Wewe hujui ukweli. Vilifanywa na nani katika kijiji chetu? Nani alimpa urithi mjomba? Nani?
Kwa mimi nimekuja hapa ni bangi hizi.
Ni bangi. Yaani wewe unapelekeshwa kwa nguvu ya mihadarati, ni bangi. Jambo tushaongea wiki nzima, tunaongea kitu kimoja mzee. Kila siku tunaongea kitu hicho hicho.
Sasa mimi mwenyekiti bwana Tindikali, kweli kama nataka nipige hiyo rushwa, nina haja gani ya kuja huku? Sinapiga kule juu kwa juu tuona shangaa nyumba ishauzwa au kiwanja kishauzwa, watu tumekaa kimya, tumekula kobisi, tushafanya mabonjoaji, tumetulia.
Sasa unaangalia na mtu kumfanyia mabonjoaji wengine chuma cha reli wewe. Huwezi kunifanyia mabonjoaji kwa sababu unanijua. Mimi mwenyewe digala.
Sasa nasemaje ukiongea na mimi nani? Ukiongea na mimi mbao ikaa pembeni. Nipe jibu hili moja, kwamba wale vijana wauze au la?
Wasiuze.
Wasiuze.
Yani kivyovyote baridi. Yani wasiuze.
Sasa wewe unatakiwa uende.
Siendi kokote na wasiuze. Kama unataka kuuza uza.
Haki lazima itendeke kwako pamoja na wale.
Au sio?
Wewe mwenyewe ndio unipe jibu kamili. Please call me. Jibu kamili kwamba wauze au wasiuze. Lakini kwa upande mwingine, hebu jishushe. Angalia wale ni watoto wa marehemu dada yako, wana haki zao. Lazima wasimame katika hiyo mirathi. Wewe unafikiri hapa sasa Mungu anakuangalia katika jicho gani? Au yule aliyefariki mzuka anakuangalia katika jicho gani?
Haya, si unataka kuuza? Haya uzeni. Si wewe ndio umeshirikiana na wale mbuzi muuze. Haya kauzeni.
Wewe akili zako haziko sawa. Kweli mimi nakwambia, wewe huna akili ndio.
Sawa, mimi sina akili. Sawa. Nakushukuru kwa matusi yako ya mkoi.
Sawa, haina shida. Mimi mwenyewe nitaamua cha kufanya.
Unamtukania wazazi wangu hadharani. Mtukane babangu.
Wewe huna Akili.
Asante.
Sawa.
Haya, nakushukuru.
Haya, fanya lolote sasa unaweza kufanya.
Kwani wewe unatakaje?
Wewe unatakaje?
Vyovyote unavyotaka baridi, nirudishie mbao yangu.
Nini?
Rudisha mbao yangu.
Nikurudishie mbao?
Afu niulize unatakaje?
Sasa na mimi nakwambiaje? Natumia cheo. Hiyo ndio usirudishe, alafu wewe sema unasemaje? Sema unasemaje? Zungumza basi, unasemaje?
Naomba ile mbao kwangu.
Nitakufanya kitu chochote, wewe unasemaje?
We mchokozi.
Unasemaje?
Mchokozi.
Mchokozi babako mbwa wewe. Nengeneka uone. Unanijibu kile rahisi tu. Haya, kauzeni, kauzeni, kauzeni msanga. Pumbavu nini? Ongea katika stihaka. Mtu anakufuata anakuambia mambo ya msingi, unaweza kuomba kama ingia kwenye timing zangu. Sasa hivi napiga push up.
We mchokozi.
Mchokozi babako mbwa wewe. Tulia.
Mchokozi.
Karibu sana na umeona kuanzia kule mpaka kule kabisa kule. Alafu kutoka kuanzia kwenye ule mti mkubwa unaona ule mpaka kuja huku kote, hilo ndo shamba letu. Lakini pia kwa sababu na wewe pia ndo umekuja leo unataka kuliona shamba, unaweza ukaingia kwenda kuangalia mipaka tu, si ndio?
Ndio maana yake.
Guys, I can't to buy this. Okay? Hii sio shamba, hii ni bwawa. I can't and I can't. Siwezi kumtoa mtu mbali aje hapa kuangalia shamba na wakati mimi naona ni bwawa. I can't, siwezi. Mimi nimetuma watu waje watafute shamba na sio bwawa. Nitawekeza nini? Guys, are you serious? Mmenitoa mbali sana, mmekuja kunionyesha mimi bwawa sio shamba. Eh? What happened to you?
Mwenyekiti, hem jaribu kutusaidia basi. Mbona sisi tunaongea sisi tu?
Dada, sikiza, usitaki kutuchanganya. Sisi ni watu watatu ambao tuna viini vya macho ambao viko tayari kabisa kuona umbali wowote. Hapa mbele yetu kuna farmer boy. Ili ni shamba.
Hili ni bwawa, nyie mnaniuzia. Mimi siwezi kutoa milioni 6 ninunue bwawa. Nitawekeza nini kwenye bwawa?
Dadangu, hilo bwawa litokea pili, si ni shamba inaonekana kabisa kuanzia kule mpaka kule. Sasa hilo bwawa linatokea pili ni shamba kabisa dadangu.
Mimi naona bwawa. Yaani I'm serious, hii ni bwawa.
Hem tazama kabisa hili, mbona nifanyie hivyo system?
Guy, are you serious? I can't buy this. I can't and I can't. I'm going.
Dada, we dada.
Siwezi, no, I can't.
Mwenyekiti, mtusaidie, una nguvu kubwa bwana.
I can't. Ah, nisikia. Uchawi upo. Yaani sisi hapa tuone shamba. Yeye anasema anaona bwawa. Jamani, uchawi upo.
Uchawi upo vipi mwenyekiti? Hili si shamba, imekuwaje sasa kuna mambo kama haya?
Sio mimi tatizo.
Eh?
Hebu ngojeni. Wewe dada.
Sasa uchawi unatokea wapi mwenyekiti jamani?
Kila ngaso mimi hebu sikiliza mwenyekiti. Sawa.
Mama, nyoka.
Jamani mkoja Kitunguu vipi? Mbona mbio mbio, matatizo gani ndugu yangu?
Kuna matatizo. Nimeona kwa macho yangu mjomba wako kaongwa na nyoka. Twende tukamsaidie bwana Kilangaso.
Mjomba wangu yupi?
Mkojani. Nimeona kwa macho yangu kagongwa na nyoka, anakufa.
Sasa kama Mkojani amegongwa na nyoka, unataka mimi nitoe msaada gani?
Wewe si mjomba wake, twende tukamsaidie, anakufa pale.
Sikiza Kitunguu, wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu, alafu tunaheshimiana sana. Sawa? Thamani ya Mkojani kwangu mimi haina umuhimu wote, kwa sababu Mkojani mimi kashanikosea sana. Na sio mimi tu, mpaka wadogo zangu na kaka yangu pia ametukosea, kwa sababu ametudhulumu mirathi ya wazazi wetu sisi. Sawa? Na ameshakaidi kwamba sisi sio ndugu zake wala sio watoto wake. Sasa unataka mimi nitoe msaada gani? Mimi siwezi nikamsaidia Mkojani. Kama umeshindwa kutoa msaada huko, na siwezi nikakushauri kwenda kumsaidia yule. Kwa sababu kama tatizo lingekuwa kwako wewe, sidhani kama ungekuwa na thamani kubwa kuweza kumsaidia Mkojani. Achana naye, usipoteze muda wako.
Kilangaso, usiangalie hayo, tuangalie kwanza utu. Yaani ukiangalia makosa huwezi kumsaidia. Yule ni mjomba wako, pale alipo anakufa, twende tukamsaidie Kilangaso.
Mimi huo msaada siwezi kufanya kwa sababu yeye mwenyewe kashatukataa, na siwezi kutoa msaada wangu, ni bora wamsaidie mbuzi kuliko yeye.
Huyu mtu anakufa pale, anakufa. Nimeona kwa macho yangu anagongwa na nyoka.
Hiyo kufa afe tu, mimi hawezi kunisaidia kwa sababu yeye mwenyewe kashatukataa. Naenda kumsaidia nini kitunguu?
Usifanye Kiangaso, hebu twende bwana.
Ndugu yangu mimi siendi, naomba uachane na mimi. Naomba uachane na mimi.
Kiangaso.
Niito amesema kwamba huyu mtu anataka kuzungumza na mimi. Kuna jambo la msingi linatakiwa liongeleke hapa, mwenyekiti akiwepo. Sasa nimekuja. Huyu bwana amekaa tu macho tu, aongee kitu chochote kama bundi, like a bad bed. Manake nini? Na kofia lake kama muuza samaki. Kama hakuna jambo la msingi niondoke zangu. Na vitu vingi vya kufanya mimi. Tena nimekuja kwa sababu yako wewe. Wewe ndio umeniambia nije, lakini bila hivyo nisingekuja. Huyo kwangu mimi nishakataga reli kabisa, sitaki. Ongeeni basi.
Ukweli ni kwamba nataka tuzungumze kiamani. Alafu leo siko hivyo unavyofikiria. Najua ndugu yangu, ukiitwa katika uwanja huu unajiandaa, unakuja na bisibisi, kisu cha mkunjo, kwa sababu unajua umeitwa Guantanamo. Panapigwa mtu ngumi 21 hapa, unapajua vizuri. Lakini nimebadilika. Matatizo yanakufunza. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa jambo ili mradi uweze kupata ibra, uweze kupata mafundisho, mazingatio. Hakuna siyojua bwana kwamba mimi niligongwa na nyoka mkali aina ya swira. Yule nyoka alikuwa ni mkali, bila msaada wa watu ningekufa. Watu wote wakanikataa, kuanzia wewe mwenyekiti, Kirangaso ankali wangu, Sundi ankali wangu, wote wakanikataa. Lakini huyu bwana Nagwa ni mtu ambaye ana roho ya ajabu. Huyu bwana mkubwa, jinsi watu wanavyomtafsiri, alivyojichora chora kama bibi harusi, roho yake na sura yake ni vitu viwili tofauti. Huyu bwana ana sura mbaya, lakini ana roho nzuri, achia kumsima tusi. Ndo alikuwa mstari wa mbele kuja kunipikia viuji, kunifulia nguo, kunitafutia madawa ya kienyeji, kunipeleka hospitali. Alisimama kidete vision, yani mstari wa mbele. Ikafika hatua huyu bwana mapenzi yake akawa ananiambia, ankali, twende nikakuogeshe. Nikagoma kwa sababu namjua. Kwa sababu ukijilegeza kwenda kuogeshwa na huyu bwana mkubwa, hapo ndipo unapofirimbwa urembe. Namjua vizuri. Lakini kukuita kwangu bwana mwenyekiti, nataka nikuombe msamaha, nataka niwe mpya. Alafu tunagombania mali, vurugu zote ni za mali. Mali ni kitu gani? Mali sio kitu mbele ya utu. Nimegundua baada ya kuumwa. Isitoshe mwenyekiti, unajua vizuri bwana, toka kipindi tunasoma tulilala siku zile chini ya mnazi, kaanguka nazi kanipiga kwenye korodani. Kuanzia hapo sina uwezo wa kupata via vya uzazi kuweza kuzalisha, siwezi kupata mtoto. Haya mali nagombania za nini? Kumbe warithi wangu ni hawa hawa. Nataka hizi mali ziuzwe kihaki. Hiyo kiwanja wanayotaka kuuza wauze, hii nyumba isiuzwe, ili mradi hata nikifa wanapata pa kuanzia, kwa sababu nikifa warithi ni hawa hawa. Ukweli ni kwamba moyo wangu na nafsi vinaniuma sana. Nimeishi vibaya na majirani, mpaka kina Kirangaso hawakutaka hata kuniona. Wakawa wamejiapiza kabisa, hata nikifa hawatakuja kunizika. Lakini Nagwa alisimama na mimi kunihudumia, kunisaidia. Mwenyekiti, nimebadilika sasa, nahitaji kuishi kama jamii inavyotakiwa kuishi.
Ankali, mimi naamini kwamba wewe ni mkubwa na mwenyekiti. Ankali ameshajifunza. Mimi naomba umsamehe kama alivyokuwa amekuita, kwa sababu yeye ni mtu mzima na ana akili zake timamu. Mpaka mkubwa akiwa analia ujue kuna jambo. Ankali, nyamaza, usilie.
Nimeikosea jamii yangu inayonizunguruka, lazima nilie. Nimeikosea.
Safi sana. Well done. Wazungu wenyewe wanasema bravo. Bravo.
Mintavo.
Ehe. Kila siku nilikopo naomba Kwamba Mkojani huenda ukabadilika kutokana na haya mambo yako unayoyafanya, lakini Mungu ameleta sababu yake na umepata fundisho kwamba kweli kuna utu katika maisha, na sio ukiwa na kitu basi ndo kila kitu. Hapana, katika maisha kuna utu. Huu sasa ndo utu, huyu amekufanyia utu, lakini kwa yale ambayo ulishamfanyiaga huko nyuma way back, asingekuja kukusaidia na ungekufa humu ndani, ungekufa kibudu. Tungekuja tunachungulia dirishani tunaona mzigo kama tembo umevimba wa kijani, bwana Mkojani amefariki. Peke yako ingetustua sana sana ni harufu tu, lakini mtu yoyote hapa mtaani walikuwa washakutoa. Hawa ndugu zako walikuwa hawataki kabisa, lakini huyu amekuonyesha utu na kweli umebadilika, na fundisho ulilolipata ni kubwa, kwa sababu kama asingekuwepo wewe basi wewe ungefariki. Lakini ukirudisha nyuma, hawa ndio ulikuwa unawakataa, ulikuwa unawapinga kwa kila kitu. Nirudie tena hapo hapo ulipokuwa unasema wewe, hapo hapo ulipokuwa unasema wewe kwamba utu ndo kitu, kitu sio kitu. Kulikuwa kuna tego na nafikiri umelitegua.
Ankali, usilie. Ukubwa dawa, mimi naamini kwamba umeshajifunza kutokana na kitu ambacho umekiona. Kwa hiyo mimi niseme tu bwana mwenyekiti, nashukuru sana. Ankali, usilie.
Mkumbatie sasa anko wako.
Usilie.
Mkumbatie.
Kumbatie ankali, usilie.
Kweli Mkojani umekuwa. Yaani mpaka leo unalia kama misi hivyo. Ama kwa hakika utu ndo kila kitu, lakini kitu sio kitu. Acha lomba yake.
Napata raha nionapo picha yako, najisi raha nishikapo nywele zako. You're my baby, I don't wanna let you go. Go, my baby, nitakufata ulipo. Si unajua nimekuzoea, jua mvua tunaogelea, kifuani kwangu nabembea, unavodeka kama mtoto. But I want to say I will fight for you, my baby, I will fight for you. I will not leave, I will fight for you, for everything you need. My baby, I will fight for you. I will not leave, I will fight for you. Oh baby, I will fight for you, for everything you want. And I don't make you cry. You are pure the moonlight. I like you when you smile. I love you the way you are. Mwenye utamu wa kangaro, mixa pilipili manga, uvae kanga kabako, venye unanikoshaga, na twende posta Kariakoo, ukapendeze waone so, nikupe vitu on you love, vile unavyopendaga. Si unajua nimekuzoea, jua mvua tunaogelea, kifuani kwangu nabembea, unavodeka kama mtoto. But I want to say I will fight for you, my baby, I will fight for you. I will not leave, I will fight for you, for everything you need.